Basi dada tuchake, unataka utaki, ama vipi utaki, kama vipi tupate akili zangu.
Humu ndani kumebamba, usituone wa shamba. Ex boy number, January to December. Baisho, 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 I love you baby. Baisho, baisho, baisho.
Toba. Wewe shida gani wewe?
Afadhali mume wangu tumekutana. Mume wangu mle ndani tuhame. Mimi siwezi kuvumilia kwa nyumba kama ile. Nyumba sijui ina mazingara ile, uchawi sijui ni mizimu, sijui ni majini. Mle ndani mume wangu mimi siwezi. Na kama hautaki tuhame basi nipe talaka mimi niende kwetu. Siwezi kukubali kuteseka. Nimeshindwa kulala, nimeshindwa hata kupumzika toka umeondoka.
Wewe.
Naona malungulungu sijui manini mazimu mizimu. Sielewi chochote mume wangu, tuhame.
Bwana wewe, mimi najua kabisa pale nyumbani. Mie nimetoka pale nyumbani, sijaacha vizuri pale. Sawa? Eh? We bwana, pale ilitakiwa ule chakula vizuri. Eh? Ule vizuri. Asa mimi sijaacha hela pale, wewe wapatwa na kizunguzungu, waanza kuyaona yale malinjilinji nini? Eh? Hebu twende bwana ukapate chakula ule wewe. Mimi nitakupikia vizuri pale. Utakula, utaenjoy. Sawa baby? Wewe twende bwana. Hayo mambo ya kawaida. Bwana, wewe wakimbia kimbia nyumbani unakuwa kweli hivyo eh? Angalia, waacha milango wazi kama hivi eh? Wezi watatuibia bure, sawa eh? Usiwe mjinga kiasi hicho eh? Washtuka shtuka nini? Nyumba amani kabisa hii, sawa? Twende bwana.
Hatujamaliza, hatujamaliza. Mlete mzungu, mlete mzungu, mlete mzungu. Hatujamaliza, hatujamaliza. Mlete mzungu. Hatujamaliza, hatujamaliza, hatujamaliza.
Mambo gani hayo? Watu sasa tumetulia tunataka turekebishe mchana, mambo gani tena? Mambo gani haya? Unajua bei ya unga unajua shilingi ngapi? Unajua vizuri? Unajua vizuri mimi? Unachukuliaje wewe? Unachukulia kitu cha kawaida sana. Unaniona nini? Wewe mnajua mimi? Unajua mimi? Wewe unachukuliaje wewe? Unajua kilo ya unga shilingi ngapi? Unajua kilo ya unga shilingi ngapi? Sipendi utani, yani sipendi utani kabisa. Yaani dada nitaku
Basi dada tuchake. Unataka utaki. Ama vipi utaki? Kama vipi tupate.
Ui, ama kweli mimi sina mume. Mume wangu kwanza sijategemea kama wewe unakimbiaga yaani spidi kama zile. Yaani mwendo wa kasi ya 4G mume wangu unaenda. Hey, mwenyewe nimejitutumua na uoga wangu nikajua hapa nina mume. Limekupata la kutopata. Mume wangu ndio mstari wa mbele kunikimbia. Mume wangu ulikuwa mwanariadha shuleni nini? Ila potelea pote. Naona kama ndo naharibu siku. Ah, mume wangu sasa. Unajua mimi nafikiria lakini akili inakoma. Ndo nakusikiliza sasa mume wangu, tunafanyaje? Eh? Au tuite mastazi mashehe waende pale wakapige dua pale nyumbani pawe salama. Mimi naye turudi tukakae pale nyumbani.
Wao wazungumzia kurudi tena pale. Wao kuona kilichotokea pale. Yaani ile jana bwana ilikuwa taflani kabisa. Wewe mi pale kwanza wanishangaza kitu kimoja. Wakazana hapo usifikiri kwa sikusikii wewe. Wanicheka, wasema nakimbia kweli mie. Wa akili kweli wewe. Wewe ungekuwa komando basi ungebaki pale. Eh? Mbona wewe mwenyewe waambie kweli wewe. Wewe kuzani sikukuona pale. Hapa bwana, ilitakiwa tumshukuru huyu jamaa kwa kutupatia hifadhi hapa. Tumelala vizuri, tumeamka vizuri. Eh? Wewe wakaa cheka cheka hapo, wazania mazuri yale. Mimi nawaza vitu vyangu mle ndani nachukuaje bwana? Haya, wasema sasa hivi tukamwite shekhe pale, aje atie dua pale, atoe yale. Eh? Utaenda naye shehe wewe? Nikuagize uende naye? Basi tufanye hivi. Wazo lako zuri. Kamchukue shehe nenda naye.
Mimi siendi. Siendi.
Uendi?
Wewe si ndo mume wangu. Mume wangu ndo anatakiwa mstari wa mbele.
Awe mstari wa mbele nani?
Mwanamke si ua kwenye ndoa za Kiislamu.
Oh.
Mimi mwanamke ni ua mimi, wewe unataka unitunze. Nenda wewe na ustazi.
Ladies first. Ladies first.
Ndo nini? Mimi sijui. Oh.
Mwanamke kwanza.
Hakuna.
Nyie si mnataka haki sawa? Kwa haki sawa kwenye chakula tu au kwenye nini? Kwenye lala.
Sasa yale si matumbo.
Oh, la. Ah.
Mungu bwana nenda. Siwezi kwenda. Mimi naogopa. Nifika pale tu mimi na
Bwana kelele bwana, wanipigia kelele bure mie. Mimi nimekaa hapa na tafakari tufanye namna gani vipi? Wao wapiga piga kelele tu hapa. Kama una cha kuongea bwana, nenda endelea shughuli zingine huko. Eh?
Basi lakini juaga utaenda mwenyewe.
Hebu kaa hapa, kaa hapa. Mimi mpata wazo. Sikia.
Ndio.
Hapa bwana tutafute dalali. Tupate nyumba nyingine.
Ah, sasa hapo ndo mume wangu umeongea. Sasa ndo komando wangu sasa.
Eh, tutafute nyumba nyingine. Kwa sababu yule bwana yule alikuwa anamtaka mzungu pale. Wewe una mzungu?
Ah, kama sina.
Wewe una mzungu?
Ah ah.
Au mimi na mzungu?
Hauna wewe.
Yule alikazana pale, akazana kweli. Oh, mlete mzungu, mlete mzungu. Hata mimi kajua akwambia wewe. Kwani akwambia anamwambia nani?
Pale. Alikuwa anakuambia wewe.
Mimi nikajua, afu pale yule wafanana naye kweli wewe.
Mume wangu ndo nafanana naye.
Wafanana naye kweli wewe.
Wewe si ulikuwa hatujamaliza. Alikuwa anakuambia wewe, sio mimi.
Bwana nyie, ah, okay sawa. Tuachane nayo. Natafuta dalali, tunapata nyumba mpya kule, tuendelea na shughuli zingine, sawa?
Hicho sasa ndo wazo mume wangu mmoja cha hekima.
Sasa hapa bwana, wewe nenda huko ndani, kaniombee maji. Sema bwanangu anataka anywe maji apate kutuliza stress, ana stress nyingi sana yule. Sawa? Kanichukulie maji bwana.
Haya, Maisha gani hapo sasa?
Changamka bwana wewe.
Hizo sio ndoo za kibandiko bwana.
Bo. Da. Mle ndani nimeacha kuluani yangu, msaafu, kanzu zangu. Na kesho Ijumaa naenda vipi mie msikitini? Bo.
Una wewe akazana kweli, nilete mzungu, nilete mzungu. Hii nyumba ya nini ile nyumba ile? Ah. Wewe bwana leta maji bwana.
Naleta huko.
Da. Lakini mwanamke kalisema kweli yani. Nani abaki pale? Pepo latokea. Pepo latokea. Na leti maji huyu.
Basi dada tutake. Unataka utake. Ama vipi utake? Kama vipi tupate.
Watu wengine haiwezekani bwana, haiwezekani kabisa.
Bwana vipi?
Safi kiongozi.
Kwema.
Yaani mmerudi tena?
Ah.
Mmerudi tena?
Hapana bwana.
Nyinyi si mlinikimbia nyinyi?
Sikia sasa bwana, we sikia. Kwani kuna shida gani bwana?
Ah, watu wengine bwana sio hawana ustaarabu, busara wamekosa kabisa.
Ah, hebu njoo tuongee kwanza mara moja. Maana mimi nashinda kuelewa vizuri. Usimamie hapa.
Bwana,
njoo tuongee, njoo tuongee. Ndio.
Mbona nyinyi siwaelewi?
Utuelewi?
Eh.
Bwana sikia. Tumeongea na mtu kwenye simu amesema amevaa shati leupe, dalali. Ndio wewe.
Ndio mimi yani kumbe nilikuwa nawasiliana na nyinyi.
Eh, Ndio.
Nawasiliana na nyinyi. Mnanikumbuka?
Bwana mimi sikumbuki bwana chochote.
Mnanikumbuka?
Ah. Kwani kuna shida gani bwana?
Haya wewe. Ulifurahia siku ile?
Kwani kuna shida gani mke wangu? Ongea.
Siku ile nilimgonga bahati mbaya akamwagikiwa unga siku ile.
Ah, la. Ndio huyu hapa mimi nilijua jini bwana.
Jini wapi, jini wapi bwana? Jini wapi wewe unaona mimi jini?
Hapana bwana.
Yaani laiti ningekuwa najua kwa naenda kukutana na nini? Nisingekuja kabisa mimi hapa.
Ah, bwana ndugu yangu sikia.
Mimi nisingekuja kabisa.
Tuna shida, tuna shida si.
Mna shida?
Tuna shida.
Shida gani mnayo?
Bwana sio tunatafuta chumba hapa. Tunatafuta chumba.
Mimi nimewambieje? Siwezi nikawasaidia, vyumba vipo vingi. Mimi siwezi nikawasaidia hata kidogo.
Ah. Bwana sikia, sisi tuna matatizo makubwa bwana.
Hayo matatizo ya kwako ya kwangu.
Ya kwetu.
Sasa kila mmoja abebe furushi la mizigo yake mwenyewe.
Ya, bwana wakosea. Sikia sasa nikwambie kitu. Sio bwana tutatokewa na mauzauza. Tutatokewa na mauzauza kule nyumbani. Ila tutokea mapepo sisi, mapepo yapo kama popo bao.
Kwa hiyo mliambiwa mimi ni shehe.
Hapana, sikia sasa. Sisi twakimbia pale nyumbani bwana, tutafuta chumba, tukutana sijui na nini tena njiani, wewe nani sijui huyu akutana nini pale, mimi nikamsaidia, kumbe ndio wewe.
Ah, mimi ndio mimi kweli, lakini mimi hapana, nendeni.
Ah.
Nendeni, nendeni.
Bwana mke wangu sikia.
Nendeni nimewambia, mshanichefua, nendeni.
Twende bwana, sisi
Ni vitu mingine bwana. Laiti ningejua kuwa ndo hao, nisingepoteza muda. Hapo yananiweka nikae saa zima.
Basi dada tutake. Unataka utake. Ama vipi utake? Kama vipi tupate. Kwa akili zangu melewa.
Mume wangu ndo mambo gani sasa kuzibana mikono? Toka tumetoka unaniambia tembea tembea mpaka sasa hivi bado umeniziba mikono. Ndo nini sasa?
Ah. Ina maana wewe uelewi? Uelewi sio nataka Bwana tulia wewe, tulia bwana mke wangu.
Sasa nitaelewaje kitu umeniziba?
Mimi nataka kufanyia surprise. Sawa.
Hiyo surprise unanifanyia leo tuko
Tulia sasa, tulia bwana, tutoka nyumbani kule. Wewe afu asubuhi kweli nimekushika macho hivi lakini ananiumiza. Ah, sikia sasa. Mke wangu. Sikia. Usishtuke sasa, mimi nataka kusurprise kitu kizuri, sawa? Haya, fumbua macho taratibu. Surprise.
Oh, kweli mume wangu, wewe ni mwaminifu alhamdulillah. Ai, kipenzi changu.
Yaani bwana, hii nyumba hii nimeipata kwa tabu sana. Yule dalali aleta mikwala kwala yake pale, mimi bwana tuachane naye. Lakini hii nyumba nimetafuta mwenyewe.
Ah, kweli mume wangu.
Hapa sasa sikia. Hapa bwana hamna ile nini wala sijui mlete nani sijui.
Hamna cha kuleta mzungu wala cha kutetemeshwa hapa.
Hapa tuanza maisha mapya.
Hamna kukimbizana mume wangu.
Yaani slow slow. Sasa wasubiri nini bwana? Yaani bwana hapa tushafika, twa enjoy sie. Sawa mke wangu.
Nzuri, naonekana kumetulia.
Changa nyanya. Changa nyanya eh. Maisha fulani mazuri kabisa yani. Eh. Waona bwana. Nyumba nzuri, hii yapendeza. Eh, angalia kuna maua mazuri kabisa hapa. Wayaona? Eh? Walipata lile jisongi fulani lile. Maua mazuri yapendeza, Ukiyatazama yanamelemeta, maua mazuri. Ushanogewa weye, ushasahau tena kufunga geti, waona tena, au sio?
Nikajua tupo shuleni. Nimekumbuka mambo ya shule bwana.
Kweli bwana. Sasa sikia hapa bwana, sasa hivi hamna ile mambo ya mlete mzungu, si mlete nani. Sogea, sogea, angalia, angalia, sogea, angalia, nyumba ina bati zuri, rangi zuri, tutakwenda kuenjoy maisha. Sawa, ingia, ingia, karibu ndani, ingia, karibu, ingia. Kila kitu tuwawekewa, meza, kabati, kila kitu. Tutaendelea kuishi maisha mengine mengine. Sawa. Wewe enda wapi sasa?
Nenda dukani.
Wewe enda wapi bwana? Wewe enda wapi bwana?
Nengu mume wangu mimi naenda dukani.
Ah, bwana bwana. Wewe enda wapi wewe? Wewe waenda dukani, waenda dukani kufanya nini dukani sasa hivi?
Naenda kununua mapochopocho nije nikorofishe jikoni tule.
Wewe jikuta mwenyeji. Yaani tuingia leo jikuta mwenyeji. Hebu kaa kwanza hapo. Kaa hapo kwanza. Kaa hapo kwanza nikuelekeze kitu. Wewe sikia bwana. Ulitakiwa uangalie kule chumbani kule. Sawa? Wajua tunatumia ngapi kwa ngapi kule? Eh? Sijabadilisha hata nguo. Waanza mambo ya ajabu. Angalia tena. Hapa itakuwa angalia hata kule wapi? Kule msalani. Kule? Sawa? Je, labda kule twatumia choo cha kukalia kile. Wewe hujaiona choo ya kukalia ile?
Eh, wanaminya hivi maji yanatoka.
Sasa wewe wakimbilia kwenye chakula tu, ndio maana muda ule huu wakazana pale, oh, sisi kwenye kula tu, kwenye kula, kwenye kula. Bwana, hii nyumba hii bwana, nyumba ya ghali, nyumba ya ghali. Na hapa penyewe nategemea nani yule antumie hela nyingine kwa ajili ya nani, nasubiria hela hapo. Wewe watoka, oh, mimi nataka kula, mimi si nikachukue mboga kula. Ndio maana hata kule ukasema, oh, mimi bwana nataka sijui nini sijui kuhusiana na kula. Eh? Wewe unatumia akili bwana. Eh? Tumia akili wewe. Unakuwa
Mlete mzungu, mlete mzungu, hatujamaliza, hatujamaliza. Mlete mzungu, mlete mzungu, mlete mzungu, hatujamaliza. Mlete mzungu, mlete mzungu, mlete mzungu.
Oya, so akili zangu, oya, so akili zangu, oya, so akili zangu, oya, so akili zangu, so akili zangu, nimelewa, so akili zangu, so akili zangu, nimelewa, so akili zangu, akili zangu zikintu.
Aise, hatari kweli. Una kimya.
Oh. Oh. Ha. Ay. Oh, afadhali imekukuta ndugu yangu, afadhali imekukuta. Ah. Ah. Nyoshe mkono kwanza, nyoshe mkono kwanza, nyoshe mkono kwanza.
Tatizo nini?
Oh.
Nini shida?
Da, bwana ndugu yangu, bwana ndugu yangu, matatizo tafulani. Oh, mwenzio bwana, pale nyumbani pale nilihama pale, waona bwana, nimehamia nyumba ya pili, nako shida, tabu tabu kweli yani.
Yeah.
Pale bwana, mi niko na mke wangu pale. Ah, ndugu yangu wewe acha tu, mle ndani latokea pepo sie, latuambia mlete mzungu, mlete mzungu.
Aha.
Lamwambia hivyo mke wangu bwana, waona bwana, hatujakaa kidogo sawa, utasikia hatujamaliza.
Eh.
Da we, hata mimi nikawa najiuliza swali, nataka kuzaa na mke wangu au
Ni kama jinamizi hivi.
yaani liko kama popobawa hivi yani. Kagi ya boksi kula, kagi ya boksi ya gari. Ah, da,
Pole sana ndugu yangu. Pole sana.
asante, asante, asante sana.
Pole sana.
Nishama nyumba mbili sasa.
Aise, wacha nivue kwanza makoti hapa.
Bwana.
Maana sio kwa joto hili. Ai, ndugu.
Ah,
Pole. Pole sana.
bwana lanivunja mkono hapa.
Sasa yani umenikumbusha, unajua mbali.
Kaka, pole sana. Yaani pole sana. Sasa mimi cha kukushauri bwana, unajua katika masuala haya bwana, tafuta kitu kimoja. Nenda katafute sabuni yenye manukato mazuri, alafu katafute mwarovera, changanya vizuri kwenye maji ambayo utaenda kuoga. Unasikiliza vizuri? Ehe. Chukua maji yako ya kuoga, changanya ule mwarovera ndani kwenye maji, then nenda kaogee katikati ya nyumba.
Kwa naoga mimi au naoga mke wangu?
Oga tu wewe. Wewe ndio baba mwenye nyumba sasa.
Ah, la.
Oga vizuri.
Kwa pale naweza fanya hivi. Namwambia mke wangu andae maji.
Andae maji vizuri, achemshe vizuri ya vuguvugu safi. Hata ukimwambia kwamba achanganye apate mchanganyiko mzuri fresh.
Anifanyie mchanganyo. Mchanganyo. Alafu pale mambo yanakuwa yameisha.
Yameisha. Koga vizuri. Alafu inaonekana uogagi wewe. Baba kwenye ndevu ndio.
Oh. Asa wewe sasa hapo anza kutoka nje ya mada.
Nje.
Wewe mimi nimekuja hapa tujadili tatizo bwana. Tujadili tatizo. Mimi nimefika hapo anza kusema tena siogi, habari gani hizo bwana?
Haya sawa sawa.
Wajua jamaa nakuheshimu sana wajua.
Nenda katafuta sabuni, aloe vera, maji mazuri safi.
Angalia wewe waniumiza mkono mimi.
Changanya, sawa eh? Changanya koga. Sawa. Mwaka 2016 hayo masuala mimi yalikuwa yananitokea sana. Yalikuwa yananitokea mno.
Kwa nataka kuniambia nikiogea tu pale nje pale
mambo yote naisha. Hakuna takataka itakayokuja.
Da. Kweli?
Haki ya kweli nakwambia.
Ah, ndio ndugu yangu. Hapa nilikuwa nimekuja mwenzio unisaidie hifadhi, lakini kwa sababu ya hilo, hebu acha nirudi kwanza nikatezi.
Wewe fanya hivyo.
Au sio?
Wewe fanya hivyo.
Aise bwana ndugu yangu fresh basi.
Haina shida. Pole pole pole. Kaa kwanza, kaa kwanza, kaa kwanza. Kaa kwanza.
Bwana
Kwa kwanza tusete hapa. Tulia tulia tulia. Pole pole, jikaze. Jikaze sasa. Pole pole pole. Pole pole pole. Pole. Wewe nenda kafanya tu hayo maswala.
Aise bwana ndugu yangu nashukuru.
Itakayokuja.
Aise nashukuru sana.
Haya poa.
Basi ngoja mimi nikaoge bwana.
Haya fanya hivyo, tekeleza hivyo. Saa 6 usiku.
Haina kweli. Haya bwana.
Haya. Ah, unaye huyu. Matatizo kede kede.
Humu ndani kumebamba, usituone washamba. Ex boy number, January to December.
Ili pepo ili humu ndani ili ilaweza nikuta sijui. Sabuni jichoni. Ah. Ah. Haya tokeni. Ndio si wajanja. Sabuni nayo ya machoni kweli yani. Eh. Wewe watokea tena hapo wewe. Watokea tena sio? Wewe kuzoea nini yani? Ile kama vipi nini fresh yani? Wewe wataka nini wewe? Mimi naongea na wewe kaswaga. Mimi na kaswaga vile vile. Eh, na kaswaga. Wajikuta mjanja sio? Watokea kweli. Watokea eti. Hawa wataka nini tena wewe? Wataka nini bwana? Eh, mimi naongea na wewe fanya swaga kweli. Ah. Wewe kila kuogopa mimi wewe. Eh? Wewe kila kuogopa mimi. Eh?
Oya, akili zangu, oya, akili zangu, oya, akili zangu, oya, akili zangu, sio akili zangu, nimelewa, sio akili zangu, sio akili zangu, Sana vadela, akili zangu zikintuma, navaa suti kiunoni kanga. Basi dada tucheze,